Challenge nataka niifanye leo na hao watoto. Nimekuta wanajisomea somea hapa, wanaandika, sijui wanaandika nini hapa. Jamani, hamjambo nye?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba, mnafanyaje hapa? Mna kazi gani?
Tunajisomea somea mambo ya kanisani.
Na shuleni pia, si ndio eh?
Ndio.
Sawa, kwa hiyo nyewe mnasoma Biblia vizuri tu.
Tunasoma Biblia.
Sio kuimba tu.
Sio kuimba tu, na Biblia tunajua.
Biblia mnajua vizuri.
Ndio.
Sawa, basi mimi nataka niwafanyie challenge moja hapa. Nione kama kweli mnasoma Biblia yenyewe au tu mnatuimbia alafu hamjui Biblia, alafu mnaenda kanisani, hamjui mambo ya kanisani hamjui, itakuwa ni jambo la aibu. Sasa nataka niwaulize kitu kimoja hivi. Nianze na huyu hapa. Hebu kwanza funikeni yote. Mimi siwaamini, funikeni. Mnajiamini?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Mna mtakosa maswali yangu?
Ndio.
Haya, wewe hapa nani?
Lydia China.
Okay, Lydia na maswali nataka nikuulize hapa. Unanijibu maswali yangu weledi kabisa?
Ndio.
Ya kwenye Biblia lakini sio shuleni.
Ndio.
Haya, sawa. Lydia, nikuulize labda Biblia. Biblia ina sura ngapi?
Biblia ina sura 1189.
1000 Jamani, ni kweli?
189. Kweli.
Kweli kabisa?
Ndio.
Kwa Biblia ina sura 1189.
Ndio.
Nitaenda kufanya uchunguzi, sawa eh? Haya, swali la pili. Swali la pili, Biblia ina maneno mangapi?
Biblia ina maneno 775,993 kwa Biblia ya Kiingereza.
Biblia ya Kiingereza. Ya Kiswahili je?
Ndio bado naitafuta utafiti.
Bado unafanya utafiti. Bwana anasema anafanya utafiti kwenye Biblia ya Kiswahili ya Kiingereza, amesema kama ina mistari, ina maneno
775,993 kwa Biblia ya Kiingereza.
Aise? Tuzungumze vizuri. Haya, swali la mwisho hili ni hame niende kwa nani? Wewe jina lako nani?
Raheli.
Nakuja kukujiandae. Swali la mwisho. Biblia kwenye Agano la Kale. Agano la Kale lina sura ngapi?
Agano la Kale lina sura ngapi? 39.
Sura
929.
929.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Jamani watazamaji, hapa nimekutaniza leo. Hapa nimekutaniza. Hebu kwanza nihame niende kwa Raheli hapa. Raheli, wewe unasoma Biblia, si ndio?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Mbona una nguo za shule? Nani mwanafunzi pia au umeshamaliza?
Mwanafunzi, nimeenda kubadilisha.
Umeshabadilisha eh? Sawa, sio mbaya. Sasa nakuuliza leo ni maswali kidogo, utapata hela ya soda hapa, sawa?
Ndio.
Naomba unijibu kabisa. Nimemaliza maswali kama matatu hivi na ameyajibu yote. Kwa hiyo natumaini kabisa na nyinyi hamtaangushana. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Wewe nani jina lako?
Pili.
Pili, bora wasiwasi sana na kuja jiandae, sawa? Nakuja. Haya, naomba swali la kwanza. Biblia ina vitabu vingapi?
Na vitabu 66.
Ngapi?
66.
66.
Ndio.
Kumbe ambapo hebu tufanye mchangano, Agano la Kale na vitabu vingapi?
Agano la Kale na vitabu 39.
39.
Ndio.
Na Agano Jipya 27.
27. Ndio.
Jamani, kweli?
Ndio.
Haya, na hama hapo. Unajua Musa na vitabu vingapi?
Musa na vitabu vitano.
Vitano. Sawa, nitakuja baadaye. Hebu kitabu cha mwisho kabisa kwa Biblia, kitabu cha mwisho. Kitabu gani?
Ufunuo.
Ufunuo.
Ndio. Mwishoni wa Biblia ni Ufunuo.
Jamani, kweli eh?
Ndio.
Sawa. Mimi nimwache kwanza niende kwa pili. Nilikuwa na hofu sana kwa nimeshafika kwako. Naomba sasa nikuulize maswali yako unijibu vizuri, sawa eh? Pili. Hamna mnasoma Biblia yenyewe. Biblia kabisa ipo hapa chini nimeiona. Sasa hebu nikuulize swali na wewe. Swali la kwanza. Hebu nitajie vitabu vya Injili vinne.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Jamani, vitabu vya Injili amesema ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Ni kweli nadhani mimi navijua hivyo.
Ndio.
Haya, wamekuinua shingo wenzako. Swali la pili. Vitabu vya Musa. Raila alisema ni vitano, lakini hajanitaja vitabu gani. Naomba nitajie vitabu vya Musa. Mimi nakutaja kimoja tu ambacho ni Ni kweli kabisa. Mimi nataka mnavyojuaga hivi.
Ndiyo.
Haya, swali la mwisho kwa Pili. Swali la mwisho kwa Pili. Pili, nataka uniambie hivi kitabu cha Mwanzo kinaelezea mambo gani? Kinaeleza kuhusu nini?
Mwanzo wa dunia.
Kinaelezea kuhusu mwanzo wa dunia. Jamani, ni kweli eh?
Ndiyo.
Jamani, ndugu watazamaji, hawa watoto nimewakuta hapa wanajisomea, nikajua labda hawajui lolote, lakini walichonionyesha hapa nathubutu kusema kwamba hawa ni kweli kabisa wanafaa kuwa wanakwaya, kwa sababu wanavyovimba vinatoka wapi? Kwenye Biblia, si ndio eh? Na wanaitwa nini? Kwa yenu inaitwaje kwa yenu?
Amani kwaya.
Kwaya yao inaitwa ni Amani. Na nimewakuta hapa wana amani kweli kweli, wala hawana shida. Sasa sijaishi hapo, naenda kupangilia maswali yangu mengine, na kwa majaliwa kesho Jumapili nitafanyia challenge na mtu mmoja mmoja. Sasa na kesho nitakuja na zawadi rasmi, sawa eh?
Ndiyo.
Leo ndani nijaribu, lakini nimeona kama mko timamu sasa. Sasa hapa naenda kujipanga ili nikakamilishe. Nitakapokuja nitakuja kivingine. Tumeelewana eh? Basi mimi niwatakie masomo mema, muendelee na masomo yenu.
Amina.